Dozen Selection.
Mungu anaenda kutenda miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana.
Umeona?
Yaani wale wenye matatizo tumeambiwa bure.
Bule kabisa, bule.
Kwa nini uende kuhangaika mpaka Sumbawanga wakati Mungu anatenda miujiza?
Umeona?
Kwa hiyo tunawakaribisha.
Imagine.
Karibuni sana.
Umetisha mwanangu. Lakini yuko Stan Bakora, na kuna wakati nilikuonaga pale kwa baba yetu Gwajima, siku moja ulienda pale mtumishi wa Mungu. Unawaambia nini watu wa Tanzania?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kufika siku ya leo, lakini kubwa zaidi nimshukuru babangu hapa kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipewa ubalozi kwenye matangazo tofauti tofauti. Leo kuhusishwa na Mungu ni jambo kubwa sana kwa sababu vijana wengi tumekuwa tukijisahau, tumekuwa tukimsahau Mungu. Kwa hiyo hili la kutukutanisha pamoja, niseme nimshukuru sana kiongozi wangu.
Umeona?
Nakushukuru sana, jambo jema sana, na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki zangu, tukutane tarehe 7. Kama una imani na Mungu, wenyewe wanakuambia hakuna alowahi kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya. Kwa hiyo tukutane wote tarehe 7 pale Uwanja wa Taifa na tarehe 8 tuje tumshabikie Mwenyezi Mungu sasa.
Yes, ni ushabiki wa Mwenyezi Mungu.
Umeona hiyo inaitwa timu ya Mwenyezi Mungu.
Ushabiki.
Maneno mazuri haya. Nani alitarajia Stan Bakora anaweza kuchomoa maneno yenye vina? Tuko na binti huyo hapo, the best kabisa kwenye comedy Tanzania, anaitwa Pili kutoka Kitimtim. Imagine nani alijua kama leo utakutana na Pili anakuwa wanaweza kushare na wewe vitu vya namna hii. Kumbuka yote hii ni kukukaribisha kwenye mkutano mkubwa sana wa Injili. Tunaona ziko promotion nyingi sana zinazowapeleka watu kwenda kubeti, watu kulewa, watu kwenda club, kwenda huku na huku. Lakini sisi tuko hapa kukukaribisha kuja kwenye mkutano wa Injili, kwenye jambo ambalo tuna uhakika ukija historia ya maisha yako inabadilika. Ndio maana nilivyokuwa nawashirikisha ndugu zangu, hata hawajasumbua, akasema kama ni kazi ya Mungu tutakuwa hapo. Kuna watu wanasema Zunde hawezi kuja. Zunde si huyu. Umeona? Hakika yuko hakika.
Mwigizaji wa zamani.
Chungulia hapa, chungulia.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi binafsi nilivyosikia tu ni story kuhusu Mungu, nilikuwa so much interested. Kwa sababu ndo mishe zangu, watu wengi mnanijua kabisa mimi nilikuwa mwimba gospel.
Aka.
Kwa hiyo nilivyosikia tu hii story, lakini pia nimekuwa mfuatiliaji wa mikutano ya mtumishi wetu Rolinga kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo najua kabisa hana mbambamba. Hiyo siku watu waje, shida sio ugonjwa tu mtumishi. Kuna watu wako konki, unamjua hata kuwa uko chronic na ulevi nalo ni tatizo. Mtu hapendi kuwa mlevi, si ndio? Kuwa chronic na kudanga ni tatizo. Ndio maana mtu ukimwambia mdangaji anakasirika. Kwa njoo hiyo siku tabia ya kudanga itaisha, wenye uvimbe njooni. Kwa siku hiyo karamu imeshaandaliwa, miujiza ipo ya kutosha, wapendaji wa waimbaji watakuwepo. Don't miss it. Yaani sisi tutakuwepo hapo, mimi mwenyewe nitakuwa mtu wa kwanza kuwa hapo. Why are you planning to miss it?
Aka. Mwanangu, Zunde umesema njoo njoo.